Ulipo tupo. Nashukuru sana. Kwanza nataka nichukue fursa hii niwashukuru sana ndugu zetu, wapendwa wetu, wafanyikazi wetu na ninyi waandishi wa habari kwa kusikia wito wetu wa kupokea taarifa kuhusiana na shindano letu, kampeni yetu inaendelea sasa hivi. Hii kampeni ya Shuhudia Kombe la Dunia FIFA 2018 kwa Tembo Card Visa, ambapo naamini kwamba ni kampeni tumeianza na imepokelewa vizuri sana, na tunajua kwamba watu wengi ni wapenzi wa mpira, hata kama hawatashinda lakini wanapenda, wanajua kwamba wataona kuna wenzao watakwenda kule, watawapigia angalau clips, watatuma kwenye blogs. Kwa hiyo kuna vitu vingi zitafanyika, wataenda lakini watatuwakilisha vizuri, naamini watatupa taarifa za ziada watakapokuwa kule na watakaporudi, kwa sababu mtandao ni mzuri. Mtandao sasa hivi duniani hasa wa mawasiliano ni mzuri, kwa hiyo tunaweza tukawasiliana nao pia wanapokuwa kule Urusi. Niseme kwamba tuna furaha sana sana kwamba Viza International wanawakilishwa na ndugu yangu Sane Walia, ni wamekubali kwamba sisi tuwe ni washiriki kwenye kampeni, nao wawe washiriki wetu kwenye kampeni hii, ambayo pia wamekuwa wadhamini wakubwa wa kampeni hii. Ni mara nyingi tumefanya nao kampeni, lakini kipindi cha miaka hii michache tumekuwa hatujafanya kampeni kama hii. Na unavyojua Visa ni jumuiya ya mabenki mengi. Kwa hiyo mabenki mengi hapa Tanzania pia ni member wa Viza International, ni washiriki wa Viza International. Kwa hiyo sisi tumepata faida, tumepata bahati ya pekee kabisa kwamba wamekubali waungane na sisi tuendeshe kampeni ambayo naamini wanafaidi watu wengine pia, wote walioshikilia kadi za Visa. Wote wenye kadi za Visa pia wanaelewa na wanahamasishwa kwamba kuna Visa na Visa inaweza ikatoa zawadi na kadhalika. Lakini cha msingi niseme kwamba nia ya kampeni hii of course imekuwa ni kuhamasisha wateja wetu, lakini sio wateja wetu tu, pia ni watumizi wote wanaotumia kadi hizi za Tembo Card Visa na hata kadi nyingine ambazo sio lazima ziwe za Tembo Card. Lakini tunashukuru kwamba tulianza kampeni hii, kama mnavyokumbuka, tulianza mwezi wa 4, na tulivyoianza tumeianza kwenye front mbalimbali, kwenye nyanja, sehemu mbalimbali, sio tu kwenye radio, tumefanya hata kwenye TV programs, lakini hasa kwenye mitandao ya jamii, social media, ambako tumekuwa tunaendesha kwa theme mbalimbali, kuwashindanisha watu, kuona uelewa wao wa kadi hizi zinatumikaje na kuona uelewa wao wa namna ambavyo wanaweza kuzitumia kwa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo naamini kwamba tutakapomaliza, bado ndio tumeanza kutoa zawadi za mwanzo hizi tunazotoa siku ya leo, na tutaendelea kutoa mpaka hapo michuano hii ya kombe la dunia la mpira wa miguu litakapoisha, ambalo linaanza tarehe 14 mwezi huu wa Juni 2018, mpaka litakapoisha kutakuwa na awamu mbalimbali, awamu ya robo finali, kutakuwa na awamu ya half na baadaye final, na kote kutakuwa na zawadi zitatolewa kwa wale ambao wanaendelea kutumia. Na mtu unaweza ukarudia, huwezi kurudi kule kuona mpira tena, ukishaenda mara moja huwezi kurudi, lakini utapata zawadi nyingine, naamini hivyo. Lakini pia unaweza ukaenda ukarudi ukwenda kuona finali. Kwa hiyo tunahamasisha watu waendelee kutumia kadi hizi za Tembo Card Visa kwa kufanyia malipo na manunuzi kwenye maduka na vituo mbalimbali vya biashara ambako tumeweka vifaa vile vinavyoitwa point of sale, vifaa ambavyo vinakuwezesha kutumia kadi yako kwenye duka lile na kuweza kufanya malipo badala ya kutumia fedha taslimu. Nia ya kuingiza kadi katika uchumi, ambapo sisi kwa Tanzania kadi ziliingia zimechelewa kidogo.
Ziliingia kadi ya kwanza Tanzania ni ile tulioingiza sisi mwaka 2002 ambayo ni hii ya Tembo Card. Ilikuwa kwanza Tembo Card, lakini tunashukuru kwamba baadaye watu wa Visa nao walituruhusu tutumie nembo yao, na kwa hiyo kuweza kuunganisha, kufungamanisha mitandao yetu na ya kwao. Baadaye pia wakafuata watu wa Mastercard. Lakini kwa ujumla nia ya kuingiza kadi ilikuwa ni kupunguza msongamano kwenye maduka. Mwanzoni kabisa tulifikiri cha kwanza tuanze na kuwawezesha watu kutokuja kwenye matawi yetu, ambapo matawi tulikuwa tunafungua yanajaa. Every time ukishafungua tawi leo, baada ya wiki moja limejaa wateja. Tunashukuru wateja walikuwa wanachangamkia huduma za kibenki kupitia benki yetu miaka hiyo, na hata mpaka leo hii tukifungua tawi linajaa. Kwa hiyo msongamano ule unasababisha customer experience kutokuridhisha, na hiyo tukaona kwamba njia rahisi ilikuwa kwenda na kasi ya wateja ambao walikuwa wanataka kupata huduma zetu. Tukaona kwamba ni rahisi kutumia ATM kwanza. Tuingize ATM, ATM zitasaidia kupunguza watu kwenye matawi kwa vile ATM zinatumika 24/7. Lakini baada ya muda mfupi ndio tukaona kwamba pamoja na ATM zawasaidia, lakini ATM kadi zile zinatumika pia kwenye malipo. Kwa hiyo tukasema issue ni kwamba kwa vile zinatumika kwenye malipo, tuhamasishe sana watu kutumia fedha taslimu. Tena miaka hiyo ya nyuma ujambazi ulikuwa mwingi, hata mpaka benki watu walikuwa wanakuja kuiba. Kwa hiyo wizi ulikuwa mkubwa na ujambazi wa kuteka mabasi, magari watu wanaposafiri ulikuwa umekithiri. Kwa hiyo nia ikawa kwamba tuwasaidie watu. Sisi kazi yetu kama benki ni kuwawezesha wananchi kutunza fedha. Na tukasema huna haja ya kusafiri na fedha, tumia kadi yako. Na ile kadi tuliyokuwa nayo mpaka sasa hivi sasa ni wallet. You can store money in the wallet. Wakati ule tulikuwa tunaruhusu kuingiza fedha kwenye wallet ile. Sasa hivi huna haja kwa sababu mawasiliano ni mazuri na unaweza uka-access mtandao wetu saa yoyote. Kwa hiyo huna haja hata ya kuingiza hela kwenye wallet. Unachohitaji ni kwamba unaenda tu kwenye duka, kwenye kituo cha petroli, kwenye hoteli, kwenye mahospitali ambapo tumeweka vifaa hivi, kwenye hata mpaka kwenye tutaweka hata kwenye nani ya kuingia kwenye viwanja vya mpira. Unapoingia unachanja kadi yako, unalipa, unakwenda. Kwa sababu mtandao ni mzuri na uko available na mawasiliano ni mazuri pia. Kwa hiyo mimi nataka niseme kwamba nia ilikuwa ni nzuri na nia ni kutimiza wajibu wetu kwa jamii yetu wa kuwasaidia kutunza fedha na kupunguza, kwa sababu utaona kwamba sasa huhitaji kwenda kusimama kwenye tawi au kutoka kwenye maeneo yako ya unakoishi, pengine ni Temeke, Mbagala, whatever, uende kwenye tawi ili uchukue fedha, kwa sababu unaweza ukatumia zile fedha moja kwa moja kutoka kwenye akaunti yako ukalipia ukafanya manunuzi. Kwa hiyo kwamba inapunguza gharama ya wewe kutoka sehemu moja hata nyingine kwenda kwenye tawi kufanya miamala, kuchukua fedha. Moja hiyo. Pili, inakupunguzia adha ya kuhesabu fedha zile. Mara nyingine unahesabu ukahesabu vibaya, ukamlipa mtu zaidi au ukalipwa kidogo zaidi. Lakini pia unapokuwa unalipa kwa kadi ile, ni kwamba unalipa exact amount. Huhitaji kutafuta change. Change iko kwenye ya amount unaingiza ndio inachukua kwenye account yako. Kwa hiyo again inasaidia hasa kwenye wauzaji, inawasaidia sana kutokuhangaika na mambo ya change. Siku hizi change inauzwa. Mimi nilikuwa natembea kwenye soko kule nakuta kuna watu wamekaa eti wao wanauza coin. Nataka ya shilingi 100, 200, 100, alafu anachukua commission out of it. Kwa hiyo change inauzwa. Sasa kwa nini ukalipe kwa cash wakati unaweza ukalipa kwa kadi yako? Ni kitu ambacho na mawasiliano yanavyoendelea na teknolojia inavyoendelea na sisi tunapopanua wigo wetu, tunaamini kwamba hata kwa mantilie tutaweza kuweka gadget hizi za kuweza kusoma kadi na kuintegrate kwenye mtandao na kuweza kutoa huduma na malipo kufanyika papo kwa hapo.